Tena nilikuwa nimechoka. Mimi mama yako nilikuwa binti, lakini niliolewa nikiwa sina wokovu ulio kamili. Lakini mambo ambayo nilikutana nayo huko yalikuwa ya kutisha sana. Ndoa yangu ilikuwa haina amani, yaani ilikuwa mchaka mchaka mpaka kwenye uzee hivi. Kwa ushauri wangu, mtafute Mungu kwanza, tafuta wokovu ulio sahihi, ndipo mawazo ya kuoa yaje yaanze baadaye, sio kwa sasa.
Maisikia watu wanasema kwamba ni kama ukioa labda tamaa inatulia, si ni kweli? Sasa sijajua kwa sababu maana ni kama watu wanafurahia huko nje, unakuta tu kijana anakuambia anatembea na mke wake njiani, kama mbona ni kama wanaraha sana.
Mwanamke bila wokovu, mwanamke kama hajaokoka au kama wewe hujaokoka sawasawa, hiyo ndoa ni ya moto. Yaani hiyo ndoa itakuwa ya moto, ya moto, ya moto, na kuna hatari ya kuachana.
Nikajua baada ya kuoa labda huenda tamaa itapungua, basi labda maisha yatakuwa yanaenda kiwepesi, kwa sababu labda mtakuwa mnasaidiana majukumu ya kufanya.
Sasa Yesu anasema njooni kwangu ninyi wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Hata huo ni mzigo ambao Yesu aweza kaubeba.
Kwa maana hiyo kwenye kuoa hakuna raha.
Kuoa bila Mungu, kuoa bila wokovu, bila elimu sahihi ya wokovu, huyo mwanamke au wewe ni mzigo mzito sana,
Wana changamoto sana.
ni mzigo mzito sana.
Kwa kumbe raha ya mtu haipo kwenye kuoa wala kuolewa, isipokuwa raha ya mtu ni amefanya nini.
Haipo kabisa, haipo, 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 haipo.
Basi ndio maana, kwa sababu kuna wakati nakuta labda nikiwa nafanya kazi, nikifanya hiyo kazi vizuri, basi huwa najifurahia sana, sioni chochote cha kunitamanisha, ni chochote sikioni. Au nikifanya pia ibada vizuri, muda mwingine tu hivi nakuta nina raha ambayo sioni cha kutamani chochote. Na unakuta kwa mfano nafanya kazi nyingi, kwa mfano ujenzi nafanya, fundi taa nafanya, fundi simu nafanya, fundi labda kuchomelea nafanya, sasa fundi vigamuzi pia anafanya. Sasa nashangaa kuna wakati, kwa mfano juzi hapa kuna simu nikawa natengeneza, basi baada ya kuitengeneza simu nakuta najifurahia mwenyewe. Kuna taa nilikuwa natengeneza, basi nakuta muda mwingi baada ya kuiona hiyo taa imewaka, basi nakuta najifurahia mwenyewe, kwa sababu hiyo taa ni kama wengi wameishindwa.
Aha.
Sasa mimi baada ya kuitengeneza naona nafurahia mwenyewe. Kuna mali nikawa napachika madirisha, lakini baada ya kupachika madirisha kuna namna nikawa nimekosea. Baada ya kukosea tu ninaposahihishwa ni kwamba hapa kufanya vizuri, nikashangaa tu moyo wangu hauna raha. Nikasema ah, kumbe kweli raha ya mtu ipo kwenye kile anachokifanya na anachokiona kwamba amekifanya yeye, amekifanikisha yeye.
Ndio.
Ndio kuna raha huko. Sasa nilisikia kwamba labda kwenye kuoa na wenyewe labda huwa kuna faraja wanapata, kuna tumaini, kumbe hamna kitu.
Lakini kuna pointi moja ambayo nimesikia umesema nikifanya ibada sawa sawa. Kumbe katika kufanya ibada sawa sawa, huko ndiko unakokutana na Mungu, ndiko anakochukua mzigo wako huko kwenye kufanya ibada sawa sawa, pamoja na ubunifu wa mambo haya mengine mengine, lakini cha msingi ni kufanya ibada sawa sawa, ili umtafute Mungu sawa sawa huko, ili akubebee mizigo. Kwa hiyo hautamwona mwanamke ni wa maana sana kwenye maisha yako.
Hilo jambo ni kama linaniingia kwa sababu hata hivi tunakuta tu mara nyingi siku hizi, mara nyingi ule muda ni ambao ni wa usiku kuanzia labda ile saa 3 saa ngapi, nikiingia tu kwanza kucheza na vitu vyangu, kwa mfano kutengeneza mataa, kutengeneza simu, kutengeneza labda kuedit baadhi ya nyimbo, video, unakuta tu muda mwingi ni kama huoni cha kutamani na usingizi hauji na usikika, yani kujutia maisha yako. Kumbe basi niendelee tu kupambana kufanya ibada, kwa sababu unaona ni kama kuna haja sana, kwa sababu baba mchungaji fulani hivi Mbarikiwa anaongeaga tu kwamba yani raha ya mtu sio kuwa na mwanamke, sio kuwa na mwanaume. Wengi walioko huko ni kama wanajuta sana, wanaumia kwamba kwa nini alifanya maamuzi mapema. Na juzi hivi nikawa naongea na ndugu yangu mmoja, akasema kwamba nimeoa, wewe umeoa? Nikamwambia mimi bado. Akasema sasa kwa nini? Nikamwambia ni kama bado bado naendelea kujipanga. Akasema mimi nimeshaoa. Sasa nikamuuliza, yeye akanishauri kwamba kwa nini na wewe usioe? Nikasema sasa nioe kipi labda cha kutamani kwako? Akasema sasa hizi ni kama nimetua. Nikamuuliza je, baada ya kuoa tamaa imeisha? Akasema hamna, bado na michepuko. Sasa nikasema kumbe kweli raha ya mtu ni kile anachokifanya kinafanikiwa kiasi gani na kinatija kiasi gani kwa jamii.
Naam.
Basi leo nimeelewa sana. Basi Mungu tu anisaidie niendelee kupambana.
Nashukuru kama umenielewa.
Nimekuelewa sana mama.
Nashukuru kama umenielewa, kwa sababu ndoa bila kutafuta Mungu sawa sawa, hiyo ndoa utalia mpaka kufa kwako.
Utalia mpaka kufa kwako, na huyo mwanamke mtaachana tu. Nadhani umenielewa.
Mama, nimekuelewa, nashukuru sana.
Aya, asante baba.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa hekima yako mama.
Amen, amen.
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 Nashukuru sana.